Bishop, if you allow me, I'm very happy with your statement. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, is not a simple thing for this community of ours. Mbara ĩyo yothe nĩ ithuĩ yerekeirio. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green are shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe, vyao viongozi wahangaishwe. It is an onslaught on this community and I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, all police officers wameitwa wahangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua in Ol Kalou, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, hawajulikani. Ati ndio washike huyu Methu. Huyu Methu anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati coup, ati ilikuwa coup ya kupindua rais, ni kitu walitafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened 1982 after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuhangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Na Methu mutikamake, mwiyumiririe. Community no itu yonire thina muno hindi ya muthungu. Miaka 10 tukihurwo ni muthungu na andu makiyumiriria na tukihotana. Miaka 24 tukihurwo ni Moi, o ũguo tũrahũrwo atĩ indo cia nyũmba itũ iracinwo Nairobi borithi marũgamĩrĩire. Rĩu ningĩ tũrĩ o harĩa twarĩ. Atongoria mwĩyũmĩrĩrie na mũtikamake na mũtikenderio guoya. Na wona Methu ndathiĩ rũraya nĩ inyuĩ ndatigĩra rũrĩrĩ rũrũ, mũtikareke andũ aya aitũ mone ũru.